Bana, watu, hii kitu ni ngumu sana na ni ngumu sana pia kukubali, lakini mahali imefika tu itabidi tu nikubali, sababu si rahisi.
Spirit, help me pray, oh. Help me pray, oh.
Hata kama umependa tu sana, inafika tu mahali unaachilia tu at least.
Help me pray. Let my focus be Jesus.
Eh, juu sasa kama Mungu ameamua hivyo, ameamua tu hivyo.
Focus be Jesus.
Si rahisi hivyo, inauma bana, inauma.
Focus be Jesus. Hallelujah.
Inauma tu, lakini wacha tuvumilie tu, sababu hatukuwa tunatarajia ihappen hivyo vile imehappen.
Spirit, help me pray. Help me pray. Help me pray.
Finally tumepoteza.
Let my focus be Jesus.
Hata kama tumesumbukana tu pamoja, tumehangaika tu pamoja, ni hard bwana kukubali, lakini itakubali manze.
Focus be Jesus. Focus be Jesus. Crucify the flesh. Crucify the flesh.
Kwa heri bwana 2024, tulikuwa tunakupenda sana bwana, licha tumehangaika na wewe, tumekunywa tear gas pamoja na mambo mengi tu pamoja bana, msoto tumekuwa hapo ndani.
Take
Wacha tu tujaribu 2025. Tulisema 2024 tunaweza jaribu, lakini ilikataa.
Spirit, help me pray, oh. Help me pray, oh.
Wacha tujaribu 2025, na kama kuna vile tulikwaruzana 2024, poleni sana.
Help me pray. Let my focus be Jesus.
Ni hali tu ya kutafuta na kutafutana, so tusameane na tuingie 2025 kama tuko wasafi, ndio Mungu anaweza kutubariki.
Focus be Jesus. Focus be Jesus. Hallelujah.
Ni ngumu sana kukubali 2024 imeisha bila kitu, lakini sasa hii ndio nitasema ni mwaka yangu yenye inakuja.
Spirit, help me pray, help me pray, help me pray.
So tupendane, tusapotiane kule YouTube bana, fanyeni kitu bana.
Let my focus be Jesus. Focus be Jesus.
Kama hujaini subscribe pia kutoka last year, hii mwaka bana, si ni surprise tu na ka subscribe tu na ka like hapo bana, alafu tubarikiwe bana.
Focus be Jesus. Crucify the flesh, crucify the flesh. Take
2025 tuko na wewe.